Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ya Asas Djibouti, ama niseme Asas Djibouti dhidi ya Young Africa, maana wao ndio walikuwa wenyeji katika mchezo huu wa leo. Last Born leo amekuwa na furaha tofauti na mara ya mwisho ambayo tulizungumza katika fainali ya Ngao ya Jamii 2023. Mambo vipi?
Fresh, mimi always am happy. Hiyo Ngao ya Jamii unayoongelea finali, I was very happy kwa sababu timu yangu ilicheza vizuri. Hata leo pia nina furaha, timu yangu imecheza vizuri, tumepata ushindi. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa furaha, ila zinatofautiana. Kuna furaha za kukosa kombe lakini umecheza vizuri, kuna furaha umecheza vizuri na umeshinda.
Tunauangazia mchezo wa leo wa hatua ya awali michuano ya kimataifa ya CAF. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa Young Africa na unaashiria dalili gani katika michuano ya mbele zaidi?
Yes, ni mechi ya kwanza ya kimashindano dhidi, ukiacha kwenye tournament za Ngao ya Jamii, mechi kubwa kwenye level za ushindani mkubwa CAF Champions League sio mechi ndogo. Ukisikia CAF Champions League, hata ije Namungo, hata ije EF, mechi inakuwa tofauti na unaoicheza kwenye ligi. So to me, watu jana walikuwa wanasema huyu Asas Djibouti tunaenda kumfunga goli nyingi. Mimi nikamwambia football haiko hivyo. Muda unategemea kushinda nyingi ndio muda timu unaoenda kucheza nayo inakuaibisha. Heshimu kwanza mpinzani unaenda kukutana naye, then ndo uje kwenye hizo perceptions zako. Mimi humu ndani watu wote walikuwa wanategemea tunashinda 7-8, lakini mimi ndo mtu ambaye nilikuwa na imani watakuja kucheza hao watoto kwa ukubwa, kwa sababu kwanza wako nyumbani kwa watu, japokuwa kikanuni wako nyumbani wao. Ndo kilichokuwa kimetokea. Chance tulizozipata tumeweza kuzitumia mbili, nyingine zimekuwa off target, nyingine kipa wao kawasaidia. Mechi ya mpira wa miguu ikatamatika, Yanga Afrika tumeshinda 2-0.
Tukijaribu kuangazia kikosi cha Young Africa, tunaanza kuangazia katika michuano ya mbele zaidi. Kwa Yanga hii na kwa namna hii ambavyo imejaribu kuonesha katika mchezo huu wa leo wa kimataifa, inaenda kuupa uhakika wana Yanga kufika hatua kubwa zaidi mbele.
Yes, why not? Tumeweza kufika finali last season kwenye CAF Confederation. Kwa nini tushindwe kufika hatua za mbalimbali kwenye CAF Champions League? Ni jambo la muda, ndo kwanza timu inajengeka. Huwezi kuamini mchezaji anaingia dakika 80 anatoa kiwango, unaweza mpaka ukajiuliza mbona huyu alikuwa bench. Namuongelea Pacome. Angalia Hafiz kaingia tu kapata kichwa kimoja, kipa amesave mpaka amefanya na rebound nyingine, tulikuwa tunaamini tayari ilikuwa ni goli. Kwa hiyo to me tuendelee kuwapa wachezaji wetu muda, tuendelee kushinda hizi mechi. Tutakuja tu kushangaa, tuko group stage. Dakika chache, tumeweza kuvuka group stage, tuko quarter final. Kwa hiyo ni jambo la muda, wachezaji wetu tuna wachezaji wazuri sana. Pale mbele kidogo kumekuwa na changamoto, lakini mambo sio haba.
Mshambuliaji.
Yeah, kuna mtu kama Stephane Aziz Ki, hata striker wa Kibugi mara ngapi? Kuna moment itakuja mchezaji mkubwa atafanya kitu kiwanjani. Alichokifanya Aziz Ki ni inahitaji tu moment ndogo sana. Unajua last season tumemuimba sana Aziz Ki, anaiangusha timu, anawaangusha waliomsajili. Lakini ndio msimu ambao Aziz Ki nahisi anaweza akawa katika viungo wawili au mmoja mwenye magoli mengi sana kwenye ligi. Tunamuangalia Chama, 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 lakini Chama alikuwa na magoli 3 kwenye ligi, Aziz Ki alikuwa na magoli zaidi ya 8 plus. So to me, kama tunaamini msimu huu ndo Aziz Ki amewaka, atafanya makubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Na huyu ndo Aziz Ki yuko kwenye class yake. Always siku zote nakwambiaga class is permanent lakini form ni temporary. Last season tunaweza kusema Aziz Ki alikuwa kwenye form, lakini sasa hivi tunasema Aziz Ki amerudi kwenye class yake.
Pengine labda kama ulivyoweza kuzungumzia mategemeo ya watu wengi kuona Yanga leo akiandika mabao mengi zaidi dhidi ya Asas Djibouti kulingana na namna ambavyo kikosi kilivyo na umri wa mchezaji mmoja mmoja. Ni kipi zaidi ambacho kimeweza kuangusha Young Africa leo dimbani pale kuto kutengeneza matokeo ya alama kubwa zaidi?
Ukatili tu wa mastriker, baadhi ya mastrikers wetu. Clement Mzize angeweza kutoka kwenye kiwanja na goli, the same to Kennedy Musonda angeweza kutoka na mawili plus, lakini tu ule umakini wa kuconvert nafasi kuwa magoli zilikosekana. So to me, wakiendelea kujifua zaidi kwenye kiwanja cha mazoezi tunapata magoli mengi. Chance tunaziona yao anatengeneza, tunamuona Max Nzengeli pia anatengeneza, Joyce Lomalisa Mutambala tunamuona anatengeneza. So ni ule umakini tu wa mshambuliaji, ile sanaa ya kufunga goli iwepo tu ndani ya kikosi chetu, ikiwepo ikikubali tunaenda kupata magoli mengi. Uzuri wana Yanga wote wanajua tunacheza mpira mzuri. Mimi nilipata kazi ya kidogo kwenye first half kuangalia kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu changamoto ya kiwanja. Watu wa N-Card wanatuangusha, mamlaka ya mpira Tanzania inatuangusha. Unaposema tunaenda kucheza Chamazi, Chamazi capacity ya mashabiki inajulikana. Uza tiketi zile zinazostahili, usiuze tiketi kwa tamaa afu kafika watu wamelipia pesa zao, watu wiki nzima wamejibana, wameshindwa kula ili kukuja kwenye mechi ya Yanga, unakuja unawapiga waondoke nyumbani na tiketi zao mkononi. Sio jambo zuri, haleti picha nzuri kwenye mpira wa Tanzania. So to me, sikufanikiwa kuona kipindi cha kwanza, lakini kwa kipindi cha pili Yanga bado tumo vizuri. Na hicho kipindi cha kwanza nilikuwa pale nje naangalia mpira wa Simba. Watu wa Simba wenyewe hawako happy na timu yao. Yani hiyo inakupa tu alert kwamba Yanga tuko Kwenye daraja kubwa sana, mpaka ukiona wapinzani wanashinda wanalalamika wachezi vizuri, ujue wanaiogopa Yanga Afrika. So to me ni jambo la muda. Yanga mambo yakikubali, magoli yatakuwepo ya kutosha, timu inacheza vizuri. Umemwona huyo Hafiz ameingia tu dakika 3 tu, chance alizokuwa anapiga ni za class. So acha muda uongee.
Tukutane KMC bwana.
Ya, tukutane Jumatano dhidi ya KMC, afu tuje kwenye mechi sasa. Tushawazoea. Hii mechi jana mwalimu alisema hatuendi, tunaenda kucheza na mpinzani ambaye hatujui anachezaje. Sasa hivi tushajua mpinzani tuliokuwa naye anachezaje. Tegemea 3 plus kwenye mechi inayokuja tukiwa sisi nyumbani.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.